Karibu sana mpenzi mtazamaji, naitwa Etheline Marco Matias Mangala au ukipenda unaweza ukaniita Etheline K White ambaye anapatikana ndani ya Etheline Platinum Entertainment. Napenda kukufundisha siku ya leo yani nina sekunde 30 au unaweza nikasema nina dakika moja ya kukufundisha siku ya leo. Kuna watu wengi sana wamenipigia simu na kuniambia ya kwamba wanatamani sana kujua tuning za kwenye kutune gitaa, kutune gitaa lako, namna gani unaweza ukatune gitaa lako, lakini pia kwa kutumia keyboard. Sasa kidogo nitaongea haraka haraka. Sasa kwa kutumia keyboard, unawezaje kutune gitaa lako kwa kutumia keyboard? Ni njia rahisi sana. Njia ambayo unaweza ukaitumia ni kwanza kulifahamu gitaa lako. Kwenye masomo yetu kuna somo ambalo nilifundisha namna ya kulijua gitaa lako, na kama ulifuatilia vizuri utakuwa unajua gitaa lako liko vipi. Lakini siku ya leo mimi nitakwenda kukuonyesha kwa haraka haraka kwa habari ya nyuzi. Unatakiwa kuzijua nyuzi pamoja na majina yake. Kuna somo ambalo lipo kwenye hiyo chaneli yangu kwa habari ya kulijua gitaa kwa ujumla pamoja na nyuzi zake. Sasa basi, siku ya leo nitakufundisha kwa haraka kwamba hili gitaa kama unavyoliona limelegea na linahitaji kuwekwa vizuri ili liweze kujipiga vizuri. Na je, tutawezaje kulitune gitaa hili? Tunaweza kulitune kwa kutumia piano. Na hivyo basi, cameraman unaweza ukasogea kidogo ili niweze kuwaonyesha. Gitaa letu nyuzi namba 1, sawa, kwenye gitaa letu nyuzi namba 1 imesimama kama key E. Sawa. Sasa basi tutakachokifanya kama nyuzi namba 1 imesimama na key E, tutaangalia pia kwenye gitaa letu key E iko wapi. Unaweza ukasogea tena, kama unaweza ukaliona gitaa pamoja na E. Sawa. Kwa hiyo nyuzi namba 1 kama unavyoiona imesimama na E, na pia unaweza kwa kutumia E gitaa, kwa kutumia piano utagusa pia kwenye piano yako. Hii ni C D E. Utaweza ukaisikilizia hapo. Na gitaa na piano yako pia isiwe imetransposiwa, iwe normal. Kwa hiyo taangalia hapo kwamba hii sauti inayolia hapa, je, iko sawa? Utacheki nyuzi yako, utaangalia imetoka kwenye nanilia ngapi, na utaendelea ku umesikia? Angalia usichanganye kama mimi nilivyochanganya hapa nyuzi. Unaendelea kutune kwa kutumia piano kama unavyosikia sauti kwenye piano. Na huku pia kwenye gitaa hivyo hivyo, kama jinsi ambavyo umesikia. Nitakufundisha njia mbalimbali za kutune gitaa lako. Haya, pia sasa tunaweza tukaangalia, una cameraman unaona gitaa, okay. Tutaenda kwenye nyuzi namba 2. Nyuzi namba 2 imesimama kama key B. Kama key B. Kwa hiyo utaangalia B yako iko wapi. Na kwenye B kidogo kuna changamoto. B yako ni unaanza na F G A B. Sikia? Haya, huku unaona kabisa hii iko off. Unatafuta kichwa chake kiko wapi?
Tuko kwenye B. Yo. Unaona? Na haya pia inatokeaga kwenye issue ya kutune gitaa. Kwenye issue ya kutune gitaa kuna kukata nyuzi kama hivi. Unaweza ukakata nyuzi. Hii nyuzi tutaifix vizuri baadaye. Sasa hapo tulitoka kwenye nyuzi namba 2, tunaweza tukaingia kwenye nyuzi namba 3 kwa kutumia B ya huku na B ya kwenye gitaa. Sasa nyuzi namba ngapi? Namba 3 ni KG. Hii tutaiweka, tutaifix baadaye na tunaweza tukarudia pia. Tutaingia kwenye nyuzi namba 3. Umeona iko off kabisa, inalia vibaya, ambapo ni G. Uwe mwangalifu pia usije ukakata nyuzi kama mimi. Okay. Aya, tunaenda kwenye nyuzi namba 4. Nyuzi namba 4 imesimama kama D, ambapo nyuzi namba 4 yetu ni hii inayofuata hapa. Kwa mwangalifu katika kuangalia, hii kwa nyuzi namba 3, nyuzi namba 4 ambayo ni hii huku. Sawa. 1, 2, 3, 4. Na tukumbuke kwamba nyuzi namba 4 imesimama kama K D. Sikia. Unapokuwa katika vita, kiatu kikikuvuka unaendelea mbele, usirudi kukichukua. Na okay, nyuzi ya kwanza, nyuzi ya pili, ya tatu, ya nne. Sawa, nitakumbusha baadaye nyuzi ya nne. Na nyuzi ya tano imesimama kama A. Sikia. Na nyuzi ya mwisho imesimama kama E. Kwa hiyo E ya kwanza na E ya kuna nyuzi ya kwanza ambayo ni E na nyuzi ya mwisho ambayo pia Ni E kwa gitaa ni nyuzi sita. Kwa hiyo utatafuta E yako kwenye gitaa, kwenye piano iko wapi, ambayo ni hii. Unaona jinsi ilivyo navyolia. Nasikia kelele, hizo kelele zinatokana na nyuzi moja pia kukatika. Nyuzi moja imekatika, unaendelea hivyo mpaka pale ambapo unapata mlio sahihi ambao umetokana na gitaa. Sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo gitaa unaweza ukaituni kwa kutumia piano. Unachokifanya ni kuangalia nyuzi kwenye gitaa ambazo pia zina majina, ambapo tulisema nyuzi ya kwanza ni E, nyuzi ya pili ni B,